Mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, nikukaribishe tena katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Hapa ndipo napata zile habari moto moto za kimichezo. E bwana, bila kupoteza muda, tukielekea kumaliza msimu 2023 na 24 wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa wanapambania kuitafuta nafasi ya pili ili waweze kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa, na msimu ambao umeonekana Simba hawakufanya vizuri takriban misimu mitatu kwa sasa wakipambania nafasi ya pili, na msimu huu basi hali imekuwa tete katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa sasa Azam wako vizuri na wanafanya vizuri, na hivyo Simba ipo katika jitihada za kuhakikisha kwamba wanaisaka kwa udi na uvumba katika michezo miwili iliyosalia kuhakikisha kwamba wanaipata nafasi ya pili ili kuweza kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya klabu bingwa ya vilabu barani Afrika. Hivyo sasa kupitia kwa rais wa heshima ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba maarufu kama Mohamed Mo Dewji amecharuka na kutoa tamko kuhusiana na maboresho ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya NBC pamoja na michuano ya klabu bingwa. Hivyo sasa rais huyo wa heshima ndani ya klabu ya Simba inasemekana ameamua kufanya usajili peke yake, na hivi sasa ataingia sokoni kwa ajili ya kuweza kusajili wachezaji kwa ajili ya msimu ujao wa ligi pamoja na michuano ya kimataifa, na hivyo ni sababu ya Simba kutofanya vizuri katika misimu mitatu mfululizo, na wachezaji ambao wanakuja kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba wamekuwa hawana uwezo mkubwa zaidi au hawatofautiani na wachezaji ambao wapo ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo sasa Mo ameamua kuingilia kati sekta ya usajili. Hivyo sasa msimu huu atahusika katika 100% katika usajili wa wachezaji wapya ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na hapa mezani tuna baadhi ya majina ambayo yametufikia kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tayari Mohamed Mo Dewji ameyapendekeza kuweza kusajiliwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Unasubiri tu msimu umalizike, basi harakati za kusaka saini za wachezaji hawa ziweze kuanza. Yupo Lameck Lawi, kiungo wakati kutoka Coastal Union. Inasemekana kwamba tayari uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba umeshafanya mazungumzo naye, na huenda msimu huu ukimalizika, basi huenda akawa ni moja ya sajili ambazo zitahusishwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mwingine ni Faisal Salum kutoka Azam FC, moja kati ya viungo bora kabisa kwa sasa katika soka la Tanzania. Ni miongoni mwa majina ambao yapo katika meza ya Mohamed Mo Dewji kwa ajili ya usajili wa msimu ujao. Mwingine ni Fiston Kalala Mayele ambaye tayari jina lake pia lipo katika faili la Mohamed Mo Dewji, ambaye yeye Mo aliulizia uwezekano wa kumpata Mayele kwa mkopo, na hivyo sasa ipo katika process kuhakikisha kwamba katika dirisha kubwa basi mchezaji huyo anatua ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mwingine ni James Akaminko kutoka Azam FC. Pia inasemekana kwamba katika klabu ya Azam Akaminko ameuomba uongozi wa klabu ya Azam, hivyo huenda akaondoka katika dirisha la mwishoni wa msimu huu ama dirisha kubwa la msimu mpya, kwa sababu huenda amepata timu nyingine, na hivyo sasa Simba wapo katika kuinyatia saini ya kiungo huyo mkabaji James Akaminko kutoka katika klabu ya Azam FC. Mwingine ni kiungo mmoja kutoka ASEC Mimosas, pia ni moja kati ya mawindo ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kiungo ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Enoch Inonga endapo Enoch Inonga ataondoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo sasa Simba wameitolea macho saini ya mchezaji huyo kutoka ASEC Mimosas. Inasemekana kwamba Mkataba wake na ASEC unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Kwa hivyo Simba wana nafasi nzuri ya kumnasa kiungo huyo mahiri kutoka klabu ya ASEC Mimosas. Hizo ni habari kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Inasemekana kwamba msimu huu Mohamed Mo Dewji ama rais wa heshima ndani ya klabu hiyo ameamua kufanya usajili mwenyewe kwa ajili ya kuleta wachezaji wenye ubora kutokana na misimu mitatu mfululizo kukosa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara na pia kuishia katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Basi mambo ni moto ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na usije kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo, sajili pamoja na habari mbalimbali za kimichezo, basi unazipata hapa kupitia Mchomvu TV.